Wamelalamikia huduma za matibabu katika bima ya afya ya SHA, wakihofia ongezeko la maradhi miongoni mwa vijana. Wakizungumza katika kambi ya matibabu ya bila malipo iliyoandaliwa katika eneo hilo, wakazi hao wameeleza kuwa bima hiyo ya afya haiwezi kutegemewa hasa katika huduma za afya kwa magonjwa ambayo hayaambukizanwi na wale wasiolazwa hospitalini.
And as you can see nowadays, people have been so stressed. So the cases of hypertension has skyrocketed. And those cases are here even with the young people, the youth, they are also suffering the same diseases.
Nunue. Mambo ya bima ya SHA, we wachana na hiyo, kumekuwa ngumu sana, kwa sababu ukienda hapo wanaanza kukwambia anga hatuoni nini, anga hatuoni jina yako, hatuoni nini. Sasa kumekuwa na shida nyingi sana. Sasa nimeshukuru Mungu kwa sababu ya hii matibabu ya bure imenisaidia kwanza.
Nimeenda hospitali ya serikali huko Ngong na sikupewa dawa, niliambiwa nikanunue.
Kwa nini?
Kwa sababu SHA nikaambiwa nikilala ndio nitapewa dawa, lakini kwa sababu sikulala sikupewa, niliambiwa nikanunue. Na
Wanadanganya ati saa itafanya kazi na ifanyi. Nimezunguka Kajiado huko huko Matasi hata sioni, lakini naona hiyo inasaidia sana.
Tuangazie mengine. Rais William Ruto amefanya mazungumzo.